Tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Malaika. Lakini kama bado haujasubscribe, usiache kusubscribe. Kama na wewe utakuwa una simulizi yako, usiache kuandika katika upande wa kucomment. Nitakutafuta na tutazungumza. Na pia kama utakuwa una swali, una ushauri, una maoni, una kitu chochote kile ambacho ungependa kunieleza, usiache kuandika katika upande wa kucomment. Lakini pia usiache kusikiliza video zangu nyingine pamoja na kudondosha like yako na kushare video zangu pamoja na marafiki zako. Na pia kama ni mwenyeji, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi katika chaneli hii. Simulizi ya pili ya Malaika ni kwamba maisha yaliendelea kubadilika. Wakati mwingine ilipita hata siku mbili, mumewe Malaika hajawatafuta kabisa. Na akiwatafuta anadai kwamba masomo yamepamba moto, yuko bize sana zaidi ya maelezo. Malaika alijitahidi kumwelewa mumewe, ijapokuwa alikuwa na unyonge ndani ya moyo wake. Lakini alijua kwamba mwenzi wake anasoma na ipo siku safari hii ya maisha ya masomo kwa mume wake itamalizika. Ilipita muda kidogo na mumewe alipokuja kumtafuta Malaika alimwambia kwamba alikuwa ana wazo. Malaika alitamani kufahamu ni wazo gani na alimuuliza mume wake kwamba una wazo gani? Mume wake alimwambia kwamba alikuwa anawaza wachukue mkopo ili waweze kujenga nyumba katika viwanja walivyokuwa wamenunua kipindi cha nyuma, ili waweze kuishi kwao na kuachana na masuala ya kupanga. Malaika alifurahi sana, akajua huo ndo mwanzo wa maisha yao mapya utakapoanzia. Alifurahi kuona mume wake anawaza kuhusu maisha yao ya baadaye na amekuja na wazo zuri ambalo litawaletea faida wote wawili. Na kwa sababu pia alimwambia kwa sababu wameshakuwa na mtoto hawakustahili kuishi pale wanapoishi. Malaika alifikiria akaona pia ni jambo la busara, na kwa kuwa anafanya kazi serikalini, mume wake alimshauri achukue mkopo mkubwa na utakaowawezesha kuanza ujenzi. Na pia alichukua pesa katika kikoba chao. Walianza ujenzi na nyumba ilikamilika. Ilikuwa ni nyumba nzuri kweli ya kuvutia na yenye garden nzuri sana. Wakati wanataka na kabla hatujaendelea na wakati wanataka kuhamia, pesa iliyobaki katika ule ujenzi, kwa sababu walichukua pesa nyingi, mume wake aliiongezea na wakachukua magari mawili. Moja likawa ni kwa ajili ya Malaika na jingine kwa ajili ya mume wake. Na wakati huo mume wake sasa alikuwa amesharudi hapa nchini kwa ajili ya masomo. Amesharudi kutoka masomoni na amerudi hapa nchini baada ya kumaliza masomo. Maisha yaliendelea kubadilika siku kadri zinavyoendelea. Na siku ambayo Malaika sasa alimshauri mume wake, kwa sababu katika nyumba yao wameshakamilisha kila kitu, waweze kuhamia, mume wake alikataa na alianza kusuasua na kumwambia kwamba anaonelea Malaika awe mvumilivu kidogo katika ile nyumba ya kupanga, ama waendelee kuvumilia katika ile nyumba ya kupanga ili aweze kununua furniture nzuri za kisasa zitakazoendana na ile nyumba yao ambayo wamejenga. Malaika hakukataa, aliona ni jambo la busara, na kama mume wake ana uwezo wa kufanya hilo, ampatie basi nafasi aweze kununua hizo furniture, aweze kuhamia sasa katika nyumba yao. Na maisha yakaendelea kama kawaida, mwezi ukawa umeisha, Malaika akiwa anasubiri mume wake aendelee wakati ananunua furniture za kuweka katika ile nyumba yao, na akiwa anatamani sana waweze kuhamia katika nyumba yao. Akamwambia mume wake alikuwa ameshanunua baadhi ya furniture ili waweze kuhamia sasa katika ile nyumba yake. Lakini bado mume wake aliendelea kusuasua. Malaika aliamua kuwashirikisha baadhi ya ndugu zake na Kuwaambia kwamba masuala yake yanavyoendelea na jinsi ambavyo mume wake alivyobadilika. Ndugu zake walimshauri wakamwambia kwamba aende naye taratibu na ajitahidi kumchunguza. Na walimsaidia mbinu mbalimbali za kuweza kumchunguza, na walipokuwa wakimchunguza sasa waligundua kwamba yule mwanaume kule alipokuwa anasoma alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye huku nchini wakiwa wanasoma kule Canada, na alikuwa anaishi naye pindi alipokuwa masomoni Canada. Malaika aliumia sana roho. Aliona kama dunia yake sasa imefika mwisho. Aliona yeye kama ni kila kitu kwake kimeharibika. Lakini hakuishia hapo, hakukata tamaa, hakuvunjika moyo. Aliamua kuzungumza na mume wake na kumwambia kwamba yale ambayo ameyaona. Mwanaume alikataa, akamwambia hapana, hakuna kitu kama hicho. Wewe unakuwa tu unahisi. Maada Malaika sasa ule hakuwepo na ule ushahidi kamili, aliamua kuendelea kumchunguza mume wake na akaendelea kumfuatilia na kuweza kupata password ya simu ya mume wake. Siku moja mume wake akiwa ametoka matembezini na marafiki zake, alirudi nyumbani akiwa amelewa sana. Aliingia kitandani na kulala, na Malaika alichukua ile simu ya mume wake akaenda nayo sebleni. Baada ya kukaa sebleni, Malaika alijaribu kuifungua ile simu kwa sababu tayari alikuwa amekushapata password ya hiyo simu. Alipoifungua ile simu, meseji alizokutana nazo ni za kile kitu ambacho alikuwa anahisi. Ni meseji za huyo mwanamke huyo ambaye alikuwa anaishi naye Canada na picha za huyo mwanamke. Aliamua kujitumia zile meseji pamoja na picha ili ziweze kuwa ushahidi wa baadaye, kwa sababu alijua wazi akimwambia mume wake atakataa. Na alichukua ile namba akajaribu kumpigia yule mwanamke mwingine na akamweleza kwamba anaomba aachane na mume wake, kwani tayari wamekwisha kuwa na familia na yule ni mume wake. Yule mwanamke mwingine alimjibu kwa dharau, alimtukana matusi ya nguoni, na Malaika akaamua kurudi tena kwa mume wake. Alimweleza mume wake na alimuonyesha ushahidi wote ambao alikuwa nao. Mume wake alimpiga sana na alimtukana na akamwambia kwamba hahitaji yeye aweze kumchunguza na hakumweka yeye kwa ajili ya kumchunguza. Yeye anachotakiwa ni kukaa na kutulia kama mwanamke. Malaika aliumia sana, Malaika alikonda, Malaika alipoteza mwelekeo, Malaika aliona kama maisha yake sasa yamefika mwisho, kwa sababu alikuwa bado anampenda mume wake kwa dhati kabisa. Lakini aliendelea kujipa moyo, yawezekana kesho ikawa nzuri zaidi ya jana. Maisha yalizidi kuwa magumu. Mume wake aliendelea kumpiga na wakati mwingine hadi alizimia. Malaika aliamua kusafiri na kwenda kwao ili akapate kuzungumza na ndugu zake ama familia yake. Alipofika nyumbani, alilia kwa uchungu na kuwaeleza familia yake mambo yote yaliyokuwa yanamsibu. Familia ikaona sio mbaya Malaika aende kwa awatafute ndugu wa mume wake ili waweze kuzungumza, kwa sababu mama yake na mwanaume alikuwepo. Alipowatafuta akawaeleza, lakini bado haikusaidia kwa sababu mwanaume alikuwa msikilizi mama yake kabisa na hakukanyaga nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo familia yake ikamsihi, maadamu ameshazungumza na mama yake, basi akae na huyo mume wake mbali ili asije akamdhuru ama akamuumiza ama akamuua, kwa sababu mali zinatafutwa, uhai hautafutwi.
Malaika akaona hapana, isiishie hapa. Akaenda kwa ule mshenga ambaye alikwenda kutoa posa kwao na akamweleza, lakini mshenga akamwambia kama swala hili limekaa kwa familia nitajaribu kuzungumza naye, lakini sina uhakika. Hivyo hivyo na kwa mshenga nao mambo yalifua dafu, mambo hayakufua dafu, mambo yakawa mabaya. Malaika akaona basi bora akaamua kujaribu kurudi kule ambapo sasa alikuwa amepanga ili aweze kuendelea na maisha yake. Kumbuka kule Malaika alikuwa anafanya kazi na mambo mengine, na yawezekana labda angemuona mume wake akazungumza naye ili aweze kumkumbusha sehemu ambapo ametoka. Lakini wakati Malaika akiwa nyumbani kwao huku nyuma, mume wake aliendelea kula maisha na yule mwanamke ambaye alikuwa ametoka kusoma naye Canada, na alimpatia lile gari ambalo alilokuwa akilitumia Malaika, ambalo walichanga hapo pamoja na kulinunua. Na majirani sasa wakaona, wakampigia Malaika na kumweleza kwamba mambo yote ambayo yanaendelea katika nyumba ya Malaika. Wakamwambia, na katika ile nyumba ambayo Malaika alijenga ama walijenga na mume wake, yule mwanamke alienda kamia katika ile nyumba wakiwa na yule mwanaume. Kwa yule mwanaume alihama nyumbani kwa Malaika, alibeba kilichokuwa chake na akaenda kuungana na yule mwanamke ambaye alitoka naye masomoni. Malaika alivyoelezwa hayo alichanganyikiwa kuliko maelezo, kwa sababu kupitia nyumba ile aliyojenga na mume wake anadaiwa mkopo mkubwa ambao utachukua zaidi ya miaka 18 kuulipa. Lakini hilo halikumwezesha Malaika kuweza kubaki kwao. Alijipa moyo na kuweza kurudi kule alipokuwa anaishi. Ijapokuwa familia yake ilimsihi sana na ilijaribu kumweka vizuri na ikamuongoza kwamba endapo atakapopitia ama atakapoona magumu yamezidi, amrudie Mwenyezi Mungu, na familia yake iko tayari kuwa naye kwa jambo lolote lile, kwa sababu yeye si wa kwanza katika kupitia matatizo yale ambayo alikuwa anapitia. Malaika alirudi kule alipokuwa anaishi na akawa anajitahidi sasa aweze kuonana na ule mume wake. Kama unavyojua, Malaika tayari alikuwa anapoteza mwelekeo. Mwanaume wake wakati mwingine alikuwa anakuja kwa sababu mtoto alikuwa ameshafikia sasa umri wa kwenda shule. Uzuri ni kwamba mwanaume alimpeleka katika shule nzuri ya boarding, shule ambayo inalipwa kwa gharama kubwa. Mtoto akawa anakaa kule. Kwa hiyo Malaika akawa yeye yuko mwenyewe nyumbani kama mwenyewe. Kwa hiyo jambo hili alikuweza sana kumwathiri mtoto, kwa sababu wakati mwingi mtoto alikuwa masomoni. Kwa hiyo na mtoto akirudi likizo, yule mwanaume alikuwa anakuja, wakati mwingine anaishia nje, anazungumza na mtoto wake na kuondoka. Ama wakati mwingine alikuwa anamtuma jirani aweze kuleta vitu vya mtoto. Na Malaika alishindwa kumpeleka ama alishindwa kushtaki kwa sababu karibia vitu vyote vilikuwa vimeandikwa jina la mume wake, kwa sababu kama unavyojua unapoishi na mume wako, baba ndo kichwa cha familia, kwa hiyo kila kitu kikawa kimeandikwa kwa jina lake, ijapokuwa walivichuma wote pamoja. Malaika aliendelea kuchanganyikiwa, alijiingiza katika swala zima la pombe, alikuwa mlevi kupita maelezo. Alikunywa pombe ili amalize stress zake, na alikunywa pombe kali kweli. Malaika alipoteza tumaini la kuishi, lakini alikuwa anaishi kwa ajili ya mtoto wake. Na wakati mwingine alikuwa anajisahau kabisa, yani anakuwa hata havai tena vizuri. Malaika sio mrembo kama alivyokuwa zamani. Alipoteza mwelekeo. Stress zilimmaliza Malaika, na hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Malaika alikuwa anawaza kuliko maelezo.
Jambo lililompelekea akapata pressure. Pressure hii sasa ilimsumbua katika akili yake, ilimuumiza katika akili yake, ilimfanya akapoteza mwelekeo. Wakati mwingine alikuwa anaumwa na kichwa kupita maelezo. Pressure ikampiga, ikapiga mishipa ya kichwa, ikamharibu kabisa kichwa na ikapelekea yeye kuweza kupata tatizo la kutoona kabisa. Kwa sababu kwa madaktari walivyoeleza ni kwamba Malaika presha iliyompiga ilipiga katika upande wa macho. Kwa hiyo walijaribu kuweza kupambana vile ambavyo wanaweza ili waweze kumuondolea yale maumivu ambayo aliyokuwa nayo, ili aweze kuendelea na maisha yake kwa uzuri. Lakini mpaka hivi leo tunavyozungumza, walichoweza kumuondolea ni maumivu tu, lakini mpaka leo Malaika hawezi kuona kutokana na yule mwanaume wake, stresi alizompatia. Malaika alichanganyikiwa zaidi na hadi alipelekwa katika chumba cha vichaa. Malaika alilelewa katika hospitali mojawapo hapa nchini ya ukichaa, na wazazi wakaona hawawezi kumpoteza binti yao kwa namna hiyo. Walimtafutia watu mbalimbali wa kuweza kuzungumza nao, ikiwepo watu wa imani za kiroho, na pia walimtafutia mtu wa kuweza kumfanyia counseling Malaika aweze kukubaliana na ile hali ya maisha ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo waliendelea kumshauri, waliendelea kumtia moyo, na Malaika alianza sasa kurejea kidogo kidogo na mpaka akawa amepata fahamu zake kabisa. Lakini ukumbuke Malaika haoni. Maisha yake ndo yamekwisha haribika, maisha yake yamefika mwisho. Malaika alikuja akarudi nyumbani, familia ikaona haitokuwa vizuri kwa yeye kuendelea kuishi katika mkoa ambao aliokuwepo. Waliamua kumuhamisha katika ule mkoa ambao alikuwepo na kuamua kumpeleka katika mkoa mwingine ili sasa aweze kuanza maisha yake mapya. Na katika upande wa kazi ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo walizungumza na upande wa kazi, walimpatia uhamisho na Malaika aliondoka katika ule mkoa ambao alipokuwepo. Na hiyo ndo ilikuwa nafuu ya Malaika. Alianza maisha yake, maisha ambayo alikuwepo na uchungu mkubwa, lakini ndugu zake walijaribu kumweka karibu nao ili aweze kujisikia bado kuna watu ambao wanampenda. Na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ijapokuwa Malaika hakuweza kuanzisha familia na mtu mwingine, lakini Malaika mtoto wake kwa sasa yuko kidato cha 6, na Malaika amejaliwa kujenga nyumba nyingine na anaendelea vyema na maisha yake. Lakini kinachoshangaza zaidi, yule mwanaume ambaye Malaika aliamua kuachana naye na kumwachia yale maisha ambao walitafuta wote pamoja, ama kumwachia zile mali ambazo walitafuta wote pamoja, kwa sasa anamtafuta Malaika. Na swala ni, katika miaka 19 ambayo ameishi na yule mwanamke mwingine hawajafanikiwa kupata mtoto. Mtoto ambaye wamebaki naye ni yule ambaye Malaika alijifungua tu. Kwa yule mtoto amekuwa kama mboni yake. Kwa hiyo yule baba yeye anahisi kama ni laana ambazo alipatiwa na Malaika. Kwa hiyo anataka kumrudia Malaika ili aweze kujisafisha. Lakini sasa Malaika hayuko tayari katika kurudi kutokana na maumivu ambayo ameyapitia, na tayari alishasahau yale ambayo aliyapitia. Kwa hiyo yeye tayari amekwisha anzisha maisha mapya. Nimewaletea simulizi hii ndugu zangu, ni simulizi ya kweli kabisa, ili iweze kukutia moyo. Yawezekana na wewe muda na wakati kama huu unapitia jambo kama alilopitia Malaika. Wakati wote kikubwa ni kujitia nguvu na kuto kukata tamaa. Tujaribu kupambana na magumu yote ambayo wakati mwingine unakuwa unapitia. Kwa hiyo Malaika kwa sasa anaendelea vizuri kabisa Na amekuwa tena ni mwenye furaha na anaendelea na kazi yake ya udaktari ijapokuwa haoni. Kwa hiyo simulizi yangu ya Malaika inaishia hapo. Hadi muda na wakati mwingine tutakutana katika simulizi nyingine. Simulizi nitakazokuwa nazitoa ni simulizi za kweli kabisa. Na wewe kama una simulizi yako, usiache kuniandikia katika upande wa kucomment. Nitakutafuta ili uweze kunipatia simulizi yako, niweze kuwapatia na watu wengine. Yawezekana kuna mtu mwingine ambaye anapitia kitu ambacho umekipitia wewe, ukaweza kumsaidia na kumuokoa katika magumu ambayo anapitia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuwa nami katika video hii ama katika simulizi hii. Hadi muda na wakati mwingine tena. Nawapenda sana. Asanteni sana.